إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، يقول الله عز وجل في كتابه الكريم: أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. الآية. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akiwakemea washirikina juu ya jambo zima la kuzua katika dini na kuweka sheria ambazo Allah subhanahu wa ta'ala hajaziweka sheria hizo, yaqul, anasema Allah subhanahu wa ta'ala: am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dhan bihi Allah. Je, hivi wanawashirika na washirikina ambao wanawekea sheria na kutunga sheria, kuwatungia wao sheria katika dini, katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hajatoa idhni na kuwekea sheria mambo hayo katika dini. Ibadallah, yaqulu al-Imam Abdurrahman as-Sa'di rahimahullah ta'ala, anasema al-Imam as-Sa'di rahimahullah inda hadhihi al-aya, wakati akitafsiri aya hii, ay maana yake min ash-shirki wal bid'a wa tahrimi ma ahalla Allah wa tahlili ma harrama Allah wa nahwi dhalik mimma iqtadathu ahwa'uhum. Anasema rahimahullahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anakusudia min ashirki wal bid'a, wanazua katika ushirikina, wal bid'a, na kuzusha katika dini, wa tahrimi ma ahalla Allah, na kuharamisha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amehalalisha, wa tahlili ma harrama Allah, na kuhalalisha yale ambayo Allah ameyaharamisha katika dini yake, wa nahwi dhalik, na mfano wa hayo, mimma iqtabathu ahwa'uhum, katika yale mambo ambayo yamehukumiwa na kupelekewa na matamanio yao. Wanafanya yale mambo ambayo matamanio yao yanakubali na kukusudia katika mambo hayo, ndiyo mambo ambayo wanayakubali na kuyafanya katika dini, na yale waliyowekea sheria Allah wao hawana habari nayo wala hawataki kusikia. Ibadallah, wa Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha, yoyote mwenye kuzua katika jambo letu hili, ma laysa minhu, lile ambalo haliko katika dini, fahuwa raddun, jambo hilo litarejeshwa kwa mtu wake. Wa fi riwayatin li Muslimin, na katika riwaya ya Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, yoyote mwenye kufanya amali yoyote, tendo lolote ambalo haliko katika jambo letu, anakusudia maana yake dini yetu, fahuwa raddun, jambo hilo ni lenye kurejeshwa, marududun ila sahibi, Litarejeshwa kwa yule mwenye kulifanya, wa ghairu maqbul, wala halikubaliwi, kwa sababu alislam dinun kamilun, kwa sababu Islam ni dini iliyokamilika, haihitaji ziada, tayari Allah ameshaikamilisha dini hii. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ibadallah, الوقفة الثانية عن حكم تخصيص شهر رجب ببعض الصلوات. عباد الله، katika khutba iliyopita tulielezea hukumu ya kuhusisha mwezi wa Rajab kwa kufunga, tukasema ni jambo ambalo halijathubutu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na leo alwaqfatu thaniya, kisimamo cha pili au msimamo wa pili, an hukmi takhsis shahri Rajab bi ba'd as-salawat, hukumu yenye kuelezea kuhusiana na kuhusisha mwezi wa Rajab kwa kusali baadhi ya sala katika mwezi huu wa Rajab. Jarat aadatu ba'd an-nas ala takhsis shahri Rajab bi salatin tusamma salat ar-raghaib. Imepita ada kwa baadhi ya watu kuhusisha mwezi wa Rajab kwa kusali sala ambayo tusamma salat ar-raghaib, inaitwa salatu ar-raghaib. Kama baadhi yenu washakusikia inaswaliwa sala hii katika mwezi wa Rajab, watuadda fi lailati awwal jum'atin minhu ma baina al-maghrib wal-isha, na sala hii inatekelezwa na kusaliwa na mubtadi'a wazushi, wanaiswali mwanzo wa usiku wa Ijumaa katika mwezi wa Rajab, ambao ni baina al-maghrib wal-isha. Ijumaa ya leo ndio wanasali sala hiyo baina al-maghrib wal-isha. Wa hadhihi salatun au hadhihi salatu bid'atun, na sala hii ni uzushi. Wanachuoni wameelezea, waqad qala al-faqih ibn al-Attar al-Shafi ad-Dimashqi, ameelezea mwanachuoni mmoja katika wanachuoni faqihu Shafi'iyya, wanachuoni wa madhhabi ya Kishafi, anasema wal ahadithu almarwiyatu fi fadliha kulluha mawdu'atun biittifaqi ahli an-naql wal adala. Anasema rahimahullahu ta'ala, wal ahadithu almarwiya, na hadithi zilizopokelewa fi fadliha, katika kuelezea utukufu wa swala hii, kulluha mawdu'atun, hadithi zote ni za uongo, biittifaqi ahli an-naql, kwa makubaliano wa wanachuoni wenye kupokea hadithi, wal adala, na uadilifu. Hadithi zote ni maudhua, ni za uongo. Na huyu ni mmoja katika wanachuoni wa Dimashq, wa Syria Sham, katika wanachuoni wakubwa wa madhhabi ya Shafi'ia. Anasema ni hadithi za uongo alizozuliwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala haifai kuzifanyia kazi wala kusali swala hiyo ya uzushi. وقال الحافظ ابن رجب الحنبلي البغدادي، anasema الحافظ ابن رجب الحنبلي البغدادي، mmoja katika wanachuoni wa madhhab ya Hanabila, anasema lam yasihha fi Rajab salatun makhsusatun takhtassu bihi. Anasema rahimahullah, lam yasihha, haijathibiti wala kupokelewa, fi Rajab, katika mwezi wa Rajab, salatun makhsusatun, sala maalumu, takhtassu bihi, ambayo inahusiana sala hiyo kuiswali katika mwezi wa Rajab peke yake, halijapokelewa hilo. Wal ahadithu almarwiyatu fi fadli salati ar-raghaib, na hadithi zilizopokelewa kuelezea sala salatu ar-raghaib ambao wanaiswali wazushi, anasema kadhibun wa batilun, ni hadithi na ni uongo na ni batil, la tasihu, jambo hili au hadithi hizi hazijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hadhihi salatu, na sala hii bid'atun inda jumhuri ulama, ni uzushi mbele ya wanachuoni wingi, halijathibiti jambo hili. Kwa hiyo wewe Muislamu usiswali sala hiyo ambayo inasaliwa leo baina al-maghrib wal isha na mubtadi'a na wazushi, hawataki kufuata sunna za bwana Mtume, kazi yao ni kuzusha, wala hawafuati hata hayo madhhabi ya kishafi yenyewe.
Kwa sababu wanachuoni wa Kishafi wameelezea uzushi huu. Hata kadhalika Imam Nawawi katika Al-Adhkar ameelezea bid'a ya swala hii, lakini hawafuati wanachuoni wao wa Kishafi, bali ni waongo, wanafuata matamanio yao. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله.